Adamu alipotenda dhambi, kilichoondoka ni utukufu wa Mungu.
Man, when he sinned, what left him was the glory of God.
Sema amen.
Say amen.
Na utukufu ni nini?
And what is the glory?
Yesu anatuambia, anapomwambia Martha, ondoa jiwe, Martha anasema ananuka huyu.
Jesus is telling us, when he told Martha, remove a stone, Martha was saying, he's stinking.
Yesu anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
And Jesus told him, Martha, did I not tell you, if you believe, you will see the glory of God.
Yes. Amen.
Utaona nguvu za Mungu, utaona ufufuo wa Mungu, utaona miujiza ya Mungu, utaona utukufu uliopotea.
You'll see the power of God. You'll see the resurrection of God. You'll see the glory of God. You'll see the glory which were lost.
Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
We are all sinners and shortage of the glory of God.
Sema amen. Sema tena utukufu wa Mungu.
Say, oh, glory of God.
Adamu alipotenda dhambi, pale pale akaona yuko uchi, hana utukufu tena.
When Adam sinned, instantly, and he found himself naked. He did not have glory anymore.
Neno kuwa uchi, watu wanafikiri tu ni kuwa uchi tu wa kawaida tu hivi.
The word nakedness, people think to just be naked.
Ni uchi katika maisha yake.
Is naked in his life.
Sema amen.
Say amen.
Alichokuwa nacho hakioni tena.
What he had, he doesn't see it anymore.
Utajiri aliokuwa nao hauoni tena.
The riches that he had, he doesn't see it anymore.
Mamlaka aliyobarikiwa nayo haipo.
The authority that he was given with is not there.
Ni Warumi 3:23.
Aha.
Romans 3:23.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ndio.
Utukufu unatafsiriwa kama nguvu ya Mungu.
The glory is interpreted as the power of God.
Utukufu unatafsiriwa ndio uzima,
Is interpreted as life.
ule uzima.
That life.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I've come so that they may have life and have it in abundance.
Tele. Moja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Aha. Aha.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vingapi?
Vyote.
Maana yake Mungu aliumba kwa neno.
It means God created by the word.
Kwa neno.
By the word.
Endelea.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Wala pasipo yeye hakukufanyika chochote.